Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Na wanafunzi nyota wanajiandaa kwa maonyesho maalum ya michezo ya kuigiza na tamthilia hapo kesho kwa heshima ya Rais Uhuru eneo la Sagana. Tamasha la 57 la michezo ya kuigiza limekamilika mjini Meru. Shule kadhaa za wanafunzi wa chekechea hadi vyuo vikuu walishiriki kwenye maonyesho hayo ya sanaa na utamaduni. Kwa upande wake, waziri wa michezo, sanaa na utamaduni Hassan Wario ameahidi kuimarisha nyenzo na ufadhili wa sanaa ili kuvikuza vipaji vya wanafunzi. Kadhalika, Wizara ya Elimu nayo inapania kuimarisha mtaala ili wanafunzi wasome masomo ya sanaa. Na ili kuelewa kilichotokea katika tamasha hilo la Meru, umejiunga nasi hapa studio Francis Njuguna, yeye ni mwalimu wa shule ya Dawamu iliyoko Kajiado, na shule hii iliwasilisha mchezo uliotia fora huko Meru. Kadhalika yeye pia anahusika kwa karibu na masuala ya sanaa kwenye shule hiyo. Na amejiunga nasi pia Florence Maingi, yeye ni naibu mwalimu mkuu wa St Austin's Mlolongo na pia ni mwandishi wa michezo ya kuigiza ya wanafunzi kwa muda mrefu. Wako hapa studio kukupa mtazamo wao, na tumekuuliza swali katika siku ya leo. Je, unahisi vipi tamasha la kitaifa, tamasha hili la michezo ya kuigiza lina umuhimu gani katika jamii? Liondoshwe, limepitwa na wakati, ama linawasaidia wanafunzi kwa kiasi fulani kuvikuza vipaji vyao? Na tayari wameshajibu baadhi yenu. Samuel Achanga Nyauma anasema tamasha linafaa kupewa kipaumbele hata zaidi, maana wanafunzi hugundua talanta zao kupitia michezo kama hii, kinyume na madai ya wengi kwamba ni la kale. Isitoshe, tumeona wengi wakijipatia mkate wao kila siku kupitia michezo kama hii, kwa hivyo liendelee. Abigail Winnie anasema mbona liondolewe? Tamasha ni lazima, sababu kila mwanadamu ana talanta tofauti tofauti, na kutokana na tamasha twajifunza mengi, kwa hivyo liendelee. Na Joseph Kilonzo anasema kwa kweli tamasha linasaidia sana. Ndio maoni ya baadhi yenu kuhusu mada yetu ya siku. Pengine tukianza moja kwa moja na wewe Bwana Njuguna, wewe ni mwalimu wa Kiswahili, unahusika kwa kiasi kikubwa na masuala ya sanaa katika shule ya Dawamu. Shule ya Dawamu imetia fora sana kule Meru. Kwa nini shule ya Dawamu imekuwa kila mtu anaitaja kwenye magazeti? Tangu jana kwenye Daily Nation, Taifa Leo, tunaona Dawamu iko pale inang'ara.
Na naweza sema ya kwamba sababu yenyewe ambayo unaona ya kwamba hiyo shule inatajwa kwa sababu ya kazi nzuri ambayo labda wanaweza kuionyesha katika tamasha hizo. Kwa kuongea kwa kifupi ni kusema ya kwamba shule ya Dawamu ni shule ambayo hata jina lake lenyewe tunaita Dawamu Leadership Boys High School. Kwa hivyo unaona ya kwamba hata kama ni kuwafunza katika taaluma za mambo ya kujitafutia kazi baadaye, pia tunafunza viongozi na talanta zao ambazo tunaweza kuzipata kutokana na mwanafunzi. Kwa hivyo tumetilia fora katika majukumu ambayo mwanafunzi ako nayo.
Naam.
Kama ako na uwezo ambao ako nao zaidi ya kusoma, anaweza kujitia katika eneo lingine kama kiongozi. Yeah.
Naam. Bi Maingi, nikija kwako, wewe una uzoefu, umeandika michezo ya kuigiza kwa muda mrefu sana. Ukiangalia vile mambo yalivyo katika michezo ya mwaka huu, ya tamasha la mwaka huu na ya miaka iliyopita, tofauti kwa?
Kuna tofauti kubwa haswa tukiangalia katika sehemu ya uandishi pamoja na uigizaji, kwa sababu kitambo kidogo pale katika maigizo hasa mimi ambaye ni mmoja katika watunzi wa tamthilia pamoja na mashairi tendi, tunaona ya kwamba pale kitambo watu walikuwa hawajachukulia tamthilia kuwa kitu cha maana au michezo ya kuigiza kuwa jambo la maana, kwa sababu hata wengi walikuwa wazungumza wasema kwamba hata tukiigiza tutasaidika namna gani? Lakini siku hizi tunaona kwamba yaaminiwa sana. Na kwa sababu moja, katika skuli mwanafunzi lazima awe mzuri katika akademia na pia katika sehemu ya pili katika michezo kama riadha, kama mbio, mambo kama hayo. Lakini pia hata michezo ya kuigiza kuna asilimia fulani hasa tukianzia mwaka huu ambayo lazima mwanafunzi ashiriki na mwalimu pia. Kwa hivyo ndio naona walimu wameingia mbioni kuanza kushiriki katika baadhi ya michezo. Pili, tumepiga hatua sana kwa sababu kitambo pale tulikuwa hatuna michezo ya chekechea. Watoto walikuwa wanaenda skuli, huwezi kutambua talanta zao mapema. Lakini sasa wao wameingia wakiwa wadogo vile. Na utashangaa kwamba wanajua kucheza, wanajua kuigiza. Hata wengine hawana meno. Lakini wanajua kuigiza kabisa. Na pia kuna hawa watu ambao wana uatilifu ambao ni disabled, tuseme hivyo. Kwa hivyo naona kama ikiwa wasikii, waoni, wanatumia ishara, wamepewa kipaumbele sana kuonyesha kwamba katika michezo ya kuigiza imeshughulikia kila mmoja. Kitambo tulikuwa na kumbi, pengine kumbi kama mbili hivi au tatu, kwa sababu ya shule ya upili, ya msingi pamoja na pengine hizi colleges. Kwa hivyo naona kwamba siku hizi hata tumegawanya katika sehemu ya shule ya upili. Kuna sehemu ambapo kuna mambo ya ushairi.
tuseme wa kuigiza mtu mmoja au kikundi cha watu, na pia katika sehemu ya pili kuna hadithi simulizi, kuna hizo tamthilia ambayo ni michezo yenyewe. Kwa hivyo naona watu hawajazani vile ambavyo walikuwa wakijazana kitambo. Kwa hivyo watu wanafurahia, watoto wafurahia, wanaweza kupata kazi pia. Hasa katika National Theatre watoto huwa wanaweza kupata nafasi yao kuajiriwa katika sehemu hizo. Na pia kuna skuli ambayo imefunguliwa ya talanta, kukuza talanta.
Naam.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa sababu watoto hawaoni kwamba ni kazi bure katika kucheza.
Naam, Bwana Njuguna, ulikuwa unataka kuchangia mada?
Nilikuwa nataka kusema ya kwamba kulingana na jinsi ambavyo labda michezo ya kuigiza imeweza kuibuka siku hizi ni tofauti sana na siku hizo za kitambo, kwa sababu unaona ya kwamba hata kama ni katika sekta zingine ambazo wanafunzi wanaweza pata kazi baada ya kumaliza masomo yao, hii sekta ya kuigiza iko na kazi nyingi ukilinganisha na kazi ambazo huwa sana sana tukifunza wanafunzi.
Ehe.
Wengi wanatarajia kwamba baada ya kumaliza masomo yao wataajiriwa kwenye ofisi kuukuu ili kufanya kazi. Lakini tunaona ya kwamba kupitia hiyo michezo ya kuigiza wengi wamepata ajira katika sehemu hizo. Wengi wamekuwa waelekezi na wengine pia wameenda nchi za ng'ambo ila tu katika kuigiza. Na tunaona pia hiyo michezo ya kuigiza, tamasha zenyewe zilikuwa zinajaribu kutoa kipawa ambacho labda mwanafunzi fulani hakuwa nacho. Kwa mfano ukichukulia labda wanafunzi ambao tumekuwa na wao, wengi unaweza waangalia uone kana kwamba hawawezi fanya kitu fulani, lakini kupitia huo mchezo wa kuigiza ukakuwa sasa na watu kadhaa ambao umeweza kutambua katika darasa fulani, huyu ingawa yeye mwenyewe hawezi faulu katika sehemu fulani, tunaweza muweka katika sehemu fulani na maisha yake yakaweza kuinuka baadaye. Na hilo ni jambo ambalo tumeona hata wazazi wenyewe wameweza kulichangia sana, kwa sababu wamesimama na wanafunzi wenyewe na pia wamewatia moyo kabisa. Yeah.
Naam, wazo hilo linaungwa mkono na Dan Barrow. Dan Barrow anasema tamasha la michezo ya kuigiza pamoja na muziki, matamasha haya yanasaidia sana kukuza vipaji, kwani mwanafunzi anaweza kuwa ni mbaya masomoni, lakini akijiendeleza mwenyewe kutumia kipaji chake. Mimi mwenyewe nilikuwa hivyo, lakini nikajiingiza kwenye tamasha kama hizo za michezo ya kuigiza pamoja na muziki. Unasemaje Bi Maingi?
Mimi naunga mkono sana kwa sababu jambo fulani ambalo huwa nataka kulitaja pale mwanzo ni kwamba hata walimu katika kupandishwa ngazi kwao, pengine mwalimu kuwa naibu wa mwalimu mkuu au mwalimu mkuu, wanapitia katika sehemu za ukumbi. Kwa hivyo unaona kwamba ikiwa mwalimu amejitahidi sana katika mambo haya, wengi wamepewa mapromotion ama wamepandishwa vyeo kwa sababu hii. Pili, kama anavyosema mwenzangu pale, unaona kwamba mtoto anasikia ana changamoto fulani, pengine alikuwa dhaifu sana katika masomo yake. Kama mwenzetu hapa, mtoto huyu namuona hapa, sijui kama unamuona pale, huyu ni wetu wa mwaka jana, na alianza kama ambaye alikuwa anajiogopa, alikuwa hata anaona kama watu wanamdharau dharau, lakini sasa anajiona gwiji ati katika hii jalada hapa. Alishukuru sana, mwaka huu pia anashiriki. Ni vile tu hakukuwa na wakati angewaigizia hapa mkashangaa. Kwa hivyo anajisikia binadamu, anasikia ameinuliwa, hata kwenye sifa anasikia vizuri sana, anatambuliwa katika ukumbi mkubwa na wenzake.
Naam. Bwana Njuguna, tuje kwenye mada dawamu. Mada yake ilivutia wengi sana, maana inaendana na wakati, mambo ya kututumua misuli.
Yeah.
Aha.
Yeah, sana sana huo mchezo wa kuigiza tuliweza kuangazia ili kuweza kueleza watu na pia kufunza watu jinsi ambavyo labda vijana wadogo wanapotezwa na mambo ambayo yanakuja ya kizungu ama mambo ya kisasa. Kwa sababu huo mchezo ulikuwa unazungumzia kuhusu mwanariadha fulani ambaye alikuwa ametoka katika sehemu za Masaini, mkimbiaji, na baadaye akachukuliwa kwenda katika nchi za ng'ambo kuishi na mzungu. Lakini unaona ya kwamba katika hiyo hali yake ya kuishi huko, nguvu zake ambazo alikuwa ametumia katika mchezo alikuwa anasema ya kwamba yeye anatumia nguvu zake za dawa za kienyeji, miti ya kienyeji katika sehemu zao za Kimasai, na zilikuwa zinamsaidia katika kushinda mbio zao. Lakini wakati ambapo alienda katika sehemu hizo, unaona ya kwamba nguvu zake zilikuwa zinarudi chini, na hizo dawa ambazo alikuwa anaambiwa atumie zinaharibu tamaduni zetu. Kwa hivyo tulikuwa tunajaribu kufunza Wakenya ama Afrika, nchi za Afrika vizuri, jamii ambazo zinakuwa, kwamba ni vizuri kuishi na tamaduni ambayo ni yako, pia kushikilia kile ambacho unajua ya kwamba kinakusimamisha dhabiti. Ya kama wanafunzi wao waliweza kujitwika vizuri, na unaona ya kwamba wale waigizaji ambao walikuwa wanajitwika, kuna Kuna wale ambao labda walikuwa wanajaribu kuonyesha ya kwamba wanaweza, lakini wengine wanaonyesha ya kwamba labda wanashindwa. Kwa hivyo unaona ya kwamba hiyo ni kuonyesha ya kwamba jinsi ambavyo aliweza kwenda huko na kukatana na hizo tamaduni za Ulaya, kurudi hapa katika nchi yake akaweza kufaulu na akasaidia wengi. Kwa hivyo nadhania ya kwamba huo mchezo wetu ukaweza kuguza wengi sana, kwa sababu pia mchezo wenyewe haukuwa mchezo ambao ulikuwa unashangiliwa sana wakati ambapo, na si kwa sababu haukuwa mzuri, ni kwa sababu ulikuwa mchezo ambao ulikuwa na hisia ya, kwa sababu anwani yake ilikuwa The Spear in the Heart. Na kwa hivyo unaona ya kwamba ilikuwa vigumu sana kuelewa the spear in the heart. Is it the heart ya moyo ama the heart nyumba yenyewe?
Nyumba yenyewe.
Ya, lakini kwa sababu pale ambapo mchezo unaanza pale kuna mkuki ambao umewekwa kwenye ya nje ya nyumba, na baadaye hapo tunaona ya kwamba kuna mzazi fulani wa kijana mwenyewe ambaye alikuwa ni shujaa hapo Sankei, anauawa pia na kijana mwenyewe kwa kudungwa mkuki katika moyo.
Nje ya nyumba.
Na baadaye pia yeye mwenyewe anasema ya kwamba amedungwa moyo kwa sababu ya kunyang'anywa mpenzi wake. Kwa hivyo unaona ya kwamba hayo ni mambo ambayo tunayapitia sisi kama wananchi wa nchi hizi za Afrika ama wakazi wetu. Na kwa hivyo naona ya kwamba huo mchezo kuendelea na kuwa kuimarika katika kutoka sehemu ya chini pale regionals mpaka tukafika pale nationals ama katika eneo la nchi nzima, ni kwa sababu ya maoni, not maoni but maudhui yake ambayo tulikuwa tumeweza kuyabeba. Yeah.
Naam. Bi Mainge, tukimalizia, kipi kinamfanya mtu awe mwandishi mzuri wa michezo ya kuigiza?
Katika uandishi mzuri sana sana ni vizuri kupitia vizuri katika lugha, hasa katika lugha ya Kiswahili nikiizungumzia, kwa sababu wengi katika walimu ambao wanaandika wanapitia kwenye makala ya watu pia. Lazima upitie kwenye makala ya watu, usome kazi zao na uendelee kukuza kile kipawa chako. Pili, kuna makamusi ambayo pia yanasaidia katika kukuza ile lugha. Maanake wengine ukiangalia katika makala yao wanaandika tu lugha ya moja kwa moja. Lakini ukipitia katika makala mengi, kuna makala ya aina mbalimbali, Watanzania wameandika mengi sana katika sehemu ya Kiswahili. Ujerumani pia kuna makala mengi. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati mmoja ambapo tulikuwa Jerumani tukashangaa kwamba kuna wazungumzaji wa Kiswahili hata wazuri kuliko sisi wenyewe.
Wengi kuliko Waswahili kweli.
Sisi wenyewe nikashangaa. Kwa hivyo ukipitia katika makala na ukijifunza kuzungumza Kiswahili sanifu, si dharau Kiingereza, lakini kwa sababu ni lugha ya taifa pia na ni lugha rasmi, ni vizuri pia tukuze Kiswahili.
Naam.
Manake kimeanza kushindana na lugha hii ya Kiingereza. Na tunashukuru sana, maanake ni mojawapo katika mizizi yetu sisi wenyewe wa Afrika ama wa Kenya kwa jumla.
Naam. Tuseme ukilinganisha, ukipima vigezo na upeo wa michezo ya mwaka uliopita na mwaka huu, unaweza kusemaje?
Mwaka huu mambo yako juu sana, kwa sababu kulingana kama mchezo anaosema huyu wake wa Dawamu, ni mchezo ambao tulipoona katika kiwango cha pili kutoka mwisho, si kwamba ulikuwa unaibua hisia sana, na kwa sababu tumezoea kama vile mambo ya mwaka jana, tukasema mchezo huu hauendi popote, ajua toka sehemu ya Nairobi pia.
Dawamu.
Tukaangalia tukasema. Kwa hivyo alipoingia katika sehemu fulani nambari nzuri, tukasema ule mchezo ambao tulikuwa tunaona ni wa kitamaduni, kumbe hata umevutia zaidi kuliko michezo mingine. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine unapoandika kuwe na hisia. Kuna haya mambo ya kuigiza. Unapoona mwenzako anaigiza akitumia pengine mahabo, vihabo vya aina fulani, unajaribu kumfuata sana. Lakini pia ni vizuri kwenda kando na kuanza kufikiri kwa kina kuhusu michezo.
Bwana Njuguna, je, hii mikakati inayoendelea kujaribu kubadili mtaala ili kuweza kuleta masomo kama sanaa ndani ya mtaala rasmi wa kitaifa, unahisi vipi baada ya matokeo kama haya?
Utasaidia sana kwa sababu kama nilivyokuwa nimesema hapo mbeleni ni kwamba watoto wetu wako na vipawa na hizi vipawa havionekani. Na sana sana unaona ya kwamba mwalimu akienda darasani kwa mtaala ambao uko kwa sasa, yeye tu anashughulikia na mambo ambayo ni ya elimu.
Mitihani.
Kwa hivyo mwanafunzi akifanya mtihani na afanye vizuri, inakuwa ni shangwe kwake. Lakini yule ambaye anaweka pale katikati ama amevuta pale mkia, unaona ya kwamba inakuwa ni shida kwake na mzazi, kwa sababu mwalimu ni kana kwamba amemwachilia na mzazi wake pia hataki Huyo mtoto kuitanishwa naye, kwa sababu anaonekana ni kwamba yeye, wengi huwa wanasema ya kwamba wanapoteza pesa, kwa sababu walidhania kwamba kupeleka mtoto shuleni ni lazima apate alama ya A, B, yani amepita mtihani. Lakini tunaona ya kwamba ikiweza kubadilishwa wengi wataweza kufaidika, kwa sababu kupitia kiwango fulani ambacho labda wataweka, itakuwa ni rahisi mwanafunzi kujijua ya kwamba mimi siwezi kuwa nikielekea upande fulani.
Naam.
Na kwa hivyo sisi kama walimu na wazazi na pia washikadau wengine ambao wanahusika katika masuala ya elimu watakuwa sasa wakichukua huyo mtoto kutoka kiwango kimoja kumwelekeza kingine. Yeah.
Sentensi ya mwisho tukimaliza, sentensi moja.
Yeah.
Usio kwa wazazi.
Ah, ah. Aha.
Usio kwa wazazi kuhusu michezo ya kuigiza na tamasha hili. Utawaambiaje wazazi?
Na wapatie changamoto hii kwamba usimdharau mtoto wako kwa sababu anashiriki katika michezo hii, kwa sababu wengi wanafikiri kwamba ni kuharibu wakati. Na walimu wakuu nawapatia changamoto, maanake wao haswa ndio wenye shule hizi. Ni vizuri kuwa wanawasaidia wale watoto pamoja na walimu ambao wanafanya michezo hii, ndio wajisikie kwamba kuna mtu ambaye anathamini kazi yangu.
Shukran sana. Ni Bi Florence Mainge. Florence Mainge naibu mwalimu mkuu katika shule ya St. Austin's Mlolongo, na yeye pia ni mwandishi wa tamthilia na michezo ya kuigiza ambayo imekuwa ikifanywa katika shule za upili ambako amekuwa akihudumu kwa muda mrefu. Kadhalika alijiunga nasi Francis Njuguna, yeye ni mwalimu wa Kiswahili, kadhalika pia anahusika na masuala ya sanaa katika shule ya Dawamu ya Kajiado. Ni haya tu katika siku ya leo kwenye Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, tupate pia kwenye YouTube. Kwa heri.